Inaonekana shida ya Chebet ni huyu msichana wa mayai. Huyu msichana wa mayai mambo yake ilikuwa vipi? Hii namba ulikuwa eh?
Mane, sikia bibi.
Eh.
Wewe tuache nikwambie hivi, mimi nakwambia tu kama wewe ni mwanaume, acha nikwambie hivi, na hata wewe na uko na watoto, acha nikwambie hivi.
Mm.
Usikie tu leo.
Mhm.
Mimi mayai ilikuwa inatembezwa hapo na mimi nilikuwa kazi.
Mm. Mhm.
Wakanigongea mayai mbili.
Mm.
Nikakula.
Mhm.
Chebet alikuwa na simu.
Mm.
Mimi nikamaliza kula mayai sasa ni wakati ya kulipa deni.
Mm.
Mimi nikiendea simu, Chebet ako na simu.
Mm.
Mimi kuchukua simu kwenda kulipa pesa
Mm.
hivyo tu tosha. Hasa aliona nimelipa pesa, hiyo namba imebaki kwa simu, sasa akajua ndaongea na huyo msichana. Hiyo ndio ilikuwa cha kwanza tu.
Amesema hata design ulikuwa umesimama na huyu msichana wa mayai. Ama vipi Chebet?
Ndio kusimama
Eh?
Eh, alikuwa amesimama na
hapo,
Kuna design.
nilipanda juu
wote waje nikwambie hivi.
Gidi.
Wote waje nikwambie hivi.
Nilipanda juu nikapata
Eh.
Wote
msichana amekaa kwa tangi, msichana anasimamia kwa miguu yake huku huku.
wote wote waje nikwambie, ndakata hii simu.
Nikasimama tu nikamwangalia venye wanaongea hadi venye wakamaliza, sikuleta chochote.
Ndakata simu. Wote. Wewe bibi na Ghost, niko nakata hii simu, sitaki maneno ya kubishana na wanawake.
Ah, ah.
Mimi nasema hivi, ama nikate simu, mambo ni mawili.
Usikate simu, ni maelewano tu, ni maelewano tu, mnaelewana.
Ama nikate simu, ama nikate simu, mambo ni mawili.
Kwa hivyo bwana Hilary, wewe unasema haukuwa na uhusiano wote na huyo msichana wa mayai, ilikuwa tu ni kulipa bill.
Nilikuwa kazi hapo na fundi tunajenga. Sasa yaani tuseme sasa sitasimama na mtu.
Mm. Mm.
Tu, yaani tumekosana.
Kwa hivyo Chebet aache kuwa na wasiwasi, eh? Hivyo ndo nasema.
Eh.
Aache kuwa na wasiwasi.
Mtu ushinda na simu yangu tu au tujaiona hata msichana akituma message ati I love you.
Mm. Mm.
Kukula mayai kusimama na mtu hapa na niko kazi hapo kwa side.
Mm.
Alikuwa anataka nifukuze msichana.
Okay.
Hey, yaani ni kunichunga, ni kunichunga.
Kwa hivyo uamuzi wa Haya, bwana Hilary, uamuzi wako ni gani? Kwa hivyo umekubali msamaha kutoka kwa Chebet?
Hey, kwanza hata anapigana na mimi. Hey, hapo ni ngumu kidogo.
O, kwa hivyo umekubali msamaha ama hujakubali?
Wacha kwanza nifikirie fikirie kidogo.
Okay, kwa hivyo nataka time ya kufikiria.
Alafu wacha nifikirie fikirie kidogo, alafu tena after one week anitafute tena hapa, wapigie simu nyinyi wenyewe mnitafute.
Sisi hatuna time ya kukutafuta, mke wako ndiye atakutafuta. Sawa?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe atakutafuta ama umtafute ama mtafutane. Sawa?
Alafu
Mhm.
mtafute wimbo mwekee do you remember me? Wekee like Dube.
Okay, Hilary, wacha mchezo.
Yes.
Kama ni maringo,
Si mchezo. Si mchezo na maanisha weke hiyo wimbo tu, hata ni penye niko, hata nikae, hata moyo yangu itulie.
Kama unaringia Chebet, Chebet bado ni msichana mdogo, anaweza pata mtu mwingine ndugu yangu. Kwa hivyo wewe amua.
Mimi simu zingi, mimi sina maringo.
Unamringia. Na kusikia vile unaongea na maringo Hilary, wacha maringo.
Sasa bibi na kocha, kama unaanza kusema ati mimi naongea na maringo, sasa ni nini?
Wacha maringo.
Sasa kumaanisha ati mko kwa saidi ya
Gidi.
Chebet ameamua tu kuomba msamaha.
Chebet, ndio mnasema ati maringo. Mko saidi yake juu ni mwanadada, amtaki yaani mtaka tu munilalie mimi tu. Mimi hata mjui kenye iliendelea mpaka ikafikia pale.
Hapana. Ndiyo najua Chebet pia na wivu, ana wivu wa kimapenzi. Hiyo ni kawaida ya wanadada. Kwa sababu vile ulikuwa unaongea na huyu msichana wa mayai, kuna kawivu fulani ilimuingia, na ni kwa sababu anakupenda. Ingekuwa akupendi, angejali ya tunaongea na msichana wa mayai ama unachukua namba ya msichana wa mayai, angejali. Ni kwa sababu anakupenda.
Sasa hata Ghost kwa basi sasa kwa ufupi kuliko maneno mingi hata tunapoteza muda na kuna wenye nao wanahitaji muda.
Eh? Kwa hivyo kila ambacho mnafaa kuzungumzia nyinyi wawili ni kwamba aweze kupunguza wivu wa kimapenzi. Unaelewa? Hiyo mnafaa kukaa chini nyinyi wawili mnaongea, mnasema mke wangu, hii mambo ya wivu ati siwezi ongea na mtu, punguza. Kwa sababu ni kawaida kuongea na mtu.
Hii ni mara ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza mimi kuongea na Ghost kwa radio.
Anyway, Chebet umeridhika?
Hey.
Chebet umeridhika?
Sawa. Ah, nimeridhika.
Umeridhika?
Namuuliza upande wa mtoto juu asaidii mtoto, hata sahii mtoto ni mgonjwa.
Ungependa saidia mtoto pia. Bwana Hilary, mambo ya mtoto utafanya namna gani?
Hiyo si shida.
Kwa hivyo utashughulikia mtoto.
Hapo iko sawa.